Tulichofanikiwa mpaka sasa hivi tuliona pale wakati nazungumzia community governance na ile habari ya safe fishing plan ama bylaw. Kupitia community governance na hizo safe fishing plan na bylaw imetusaidia kuwaunganisha wadau wote pale kwenye kijiji wanaohusika na masuala ya usimamizi wa utekelezaji wa ile miongozo na taratibu na kila kitu ambacho kimewekwa pale ikiwepo na sheria. Sasa kwa mfano kwa Goziba, tunitolee Goziba pamoja na Musoma, kwa kiasi kikubwa sana sasa hivi uvaaji wa life jacket wa wavuvi wanapoenda ziwani umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana kwa upande wa Goziba. Hatujawa bado na zile takwimu za moja kwa moja kwa sababu sasa hivi tuko kwenye kipindi cha tunasema kuevaluate, kupima na kuweza kupata hizo data, lakini viashiria vya awali kwa macho sasa, kwa sababu tunafanya observation na kule kuna maafisa ambao wanafanya observation, idadi ya mitumbwi na wavuvi wanaoondoka wamevaa life jacket sasa hivi ni zaidi ya nusu ukilinganisha na mwanzoni, yani zaidi ya mitumbwi iliyoko pale wanaondoka wakiwa wamevaa life jackets. Na kwa nini wanavaa? Kwa sababu kumeongezeka pia swala la awareness na swala la usimamizi wa zile sheria ndogo ndogo na sheria zingine kutoka kwa BMU, kutoka kwa serikali ya kijiji, kutoka kwa polisi pia walioko kwenye yale maeneo. Kwa hiyo sasa hivi wale BMU wanashirikiana na polisi na wale viongozi kufanya mpaka patrol. Yaani wanazunguka kwenye maeneo kule ziwani pia kuweza kuangalia. Hiyo yote imechangia kwa kiasi kikubwa sana sasa ongezeko la wavuvi kwenye kuvaa life jacket, na hiyo sasa maana yake ndio lengo letu ku prevent. Lakini ukiacha hivyo, ile awareness ya mvuvi mmoja mmoja ama uelewa wa mvuvi mmoja mmoja pia imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mfano kule Busekera sasa hivi tumeona wavuvi wao moja moja wanaondoka kwenda kununua life jackets, tofauti na zamani ambapo walikuwa wanasubiria zitoke kwa matajiri wao, kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu life jacket zinanunuliwa na mwenye mtumbwi. Unapoenda kusajili mtumbwi lazima uwe na life jacket kwa ajili ya wale crew. Lakini sisi lengo letu ni kuwafanya wale wavuvi wenyewe wabadilike mindset, ambayo sasa tunaona inaanza kutokea kwenye hilo eneo. Lakini kwenye swali lako la kwanza, kwenye eneo zima la utabiri wa hali ya hewa, taarifa za utabiri wa hali ya hewa zinazotoka mamlaka ya hali ya hewa na kuaminika kwake kwenye community, level ya kuaminika kwenye hizo jamii ambazo tayari tunafanya sasa hivi ni kubwa mara mbili ya ilivyokuwa, isipokuwa changamoto ipo kwenye utabiri wa upepo. Kwa mfano kwenye utabiri wa mvua na wa upepo, utabiri wa mvua unafanya vizuri mno zaidi ya 85%. Yaani zaidi ya 85% ya utabiri unaokuja mara zote, yani kwa sababu tunapata feedback kutoka kwa wavuvi wenyewe, mara zote wakisema kuna mvua, mvua kweli inatokea. Isipokuwa kwenye upepo sasa ndipo ambapo kidogo pana changamoto. Asilimia zake ukilinganisha na mvua ni tofauti. Na kwa sababu kwenye eneo kama la Goziba ama la Muleba upepo unabadilika wakati mwingine hata mara tatu ndani ya masaa 24, kitu ambacho wakati mwingine sasa kinaenda kinyume na utabiri labda uliotoka huku mwanzo. Lakini sasa kwa sababu tumekuwa na ushirikiano na TMA, tumekuwa tukiwapa huo mrejesho ili wao sasa waone njia nyingine ya kuboresha zaidi ule utabiri wa upepo, kwa sababu kisayansi kuna namna ambayo wanaweza waka intensify, yani wakaboresha zaidi, lakini manake nahitaji miundombinu kuweza kuboresha ule utabiri. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo sasa sisi jukumu letu ni kufikisha ule mrejesho kutoka kwenye jamii kwenda kwenye mamlaka ya hali ya hewa, ambayo sasa kutokana na huo ushirikiano tunaona na wao wanarespondi vizuri. Yani maana yake sasa hivi wanaangazia zaidi kuona namna gani wanaweza wakaboresha hilo. Takwimu tuliliona toka mwanzo, na ndio maana kwenye setup ya malengo ya mradi, kwa mfano ile statement inayozungumzia ile project goal, hatukuandika reduction of drowning number, ila tuliandika reduction of drowning risk, kwa sababu reduction of drowning number ingetulazimu kuwa na baseline ya takwimu ambayo haikuwepo. Kwa hiyo tuka rely on risk. Sasa kitu gani pia ambacho tunakifanya kando kwenye eneo zima la data? Toka mwaka 2023 tulianza kuitisha makongamano ama mijadala ya kitaifa kwenye eneo la takwimu. Kwa mfano 2023 tuliitisha mkutano mkubwa kule Dar es Salaam ambao ulijumuisha taasisi zote za serikali kwenye eneo la safety na eneo la data na NBS wakiwepo. Na wote siku hiyo walikubaliana kwamba kuna challenge ya data za kuzama, kwa sababu sio kwamba hazipo kabisa, yani zipo lakini zinakusanywa na taasisi tofauti tofauti. Sasa Shida iliyopo, hakuna mfumo rafiki wa kuziunganisha, yani kucompile, kuzipata za huyu za huyu za huyu, ili uje uwe na takwimu listi moja, lakini wakati huo umeavoid duplication. So that is the challenge. Kwa tukakubaliana wote kwamba hii ni challenge na ni challenge ambayo inahitaji ufumbuzi, na hata NBS wenyewe wakasema sisi kama watu ambao sasa ndio tuna publish takwimu kitaifa, hizi hatunazo, na tukizipata hata leo kama zimekusanywa kwa mfumo sahihi tutaziweka kwenye database yetu. Kwa sisi pale tuliondoka na kama homework, kama mradi, tukawa tunafikiria tufanye nini, labda kujaribu kupata mfumo ambao sasa tumekuwa na mwendelezo wa hizo workshop za kuangalia njia. So far as we are speaking, sasa hivi huu mwaka tunapambana kuanzisha pilot separate ya drowning data peke yake. Hivyo vikao, kuna baadhi ya taasisi zilikuja na suluhisho kwamba tukitumia mfumo huu utarahisisha kupunguza duplication na unaweza ukaweza kuunganisha takwimu zote. Kwa hiyo as we are speaking sasa hivi tuko kwenye mazungumzo na wizara na taasisi moja ya data ya kitaifa kwa ajili. Sasa nikirudi kwenye eneo la ambulance, ile ambulance iliyokuja itakuwa imekuja chini ya TASAC, ambao TASAC ndio tunasema ni coordinator kwa Tanzania wa masuala ya search and rescue, yani masuala ya usalama kwenye maji. Ehe. Sasa kuna mradi ambao unafadhiliwa na World Bank wa masuala ya usalama kwenye maji East Africa, Kenya, Uganda na Tanzania, ambapo vinajengwa vituo vya uokozi kwenye ziwa Victoria kwenye nchi tatu ambavyo vitakuwa ni 24 hours vina operate kurespond kwenye emergency calls na nini na nini. Kwa hapa Mwanza kinajengwa karibu na airport, kama huwa mnaona kuna jengo karibu na kinajengewa pale. Kwa hiyo hii ambulance kitakapokamilika manake itakuwa pale. Na sisi kwa sababu tunashirikiana na TASAC pia kwa ukaribu sana kwenye maeneo mazima ya awareness na nini, kwa hiyo tuna link nao vizuri. Ila so far mpaka sasa hivi ni kwamba wanasema kituo nadhani mwaka huu kitakamilika, yani ndani ya huu mwaka kitakamilika na kuwa launched.